Na maji yako, unga. Sasa kaka, mimi kama tulivyoelewana, hii biashara nimekukabidhi wewe na kuomba uisimamie vilivyo.
Naam. Naam mwaneo. Shukrani kaka, nkasikia raha sana mwaneo.
Hakikisha hii biashara yasimama, yajikita vizuri, na hapa wateja usiwahudumie kwa ujeuri. Akija unacheka na yeye, anataka kitu fulani unampatia kwa wakati. Sawa kaka?
Ni sawa kaka, nkakuelewa.
Kwa hiyo kazi njema bwana. Mimi wacha niangalie shughuli zingine, baadaye nitarudi.
Shukrani kaka. Ni sawa kaka.
Haya.
Shukrani. Enda kalaze. Ah, mtoaji.
Kijana, mambo.
Ah, mwana cha Chisomali, mwana cha Chisonjo hiyo. Ah? Mwana cha nangalangala. Mwana kampangirane yu bro.
Weacha maneno mingi, nisaidie na sukari robo bana.
Ah. Ah.
Na unga ya ngano.
Nkombe hizi ama nini?
Leta basi nawe.
Mtakaze, mtakaze mwana chewe, mtakaze.
Nataka sukari robo na maziwa na ngano wara.
Bro akanipangirani, bro wangu, natakaze.
Sukari robo na unga ya ngano, kwani hausikii?
Ah. Sukari robo na mimi nakwarira, mimi nakwarira.
Bismillah.
Ivyosi hivi. Haya, mimi nikakuba. Kama surprise tu waunani sasa.
Nimesema robo wara. Hii ndio nataka.
Ah, mwana chakae.
Ni sawa, leta na maziwa.
Nataka mazia.
Nataka maziwa.
Lakini ndati hasara hiyo. Ndati hasara. Haya. Nikupe bokisi.
Leta, si unajua Wasomali na maziwa, we leta yote bana, hata ukitaka maliza yote hii.
Sawa. Hakuna shida.
Hii yote?
Ah, la, ndariba mimi nda.
Sawa. Nisaidie na ngano. Ni nini unaniangalia hivyo?
Ha, ona, sawa, takuna shida. Mwana chengwa chisonjo hiyo hiyo.
Moja peke yake.
Ah, richa kuna hizi. Richa kuna hizi.
Sasa nashikilia waje hii, si unanipatia pali inafaa niweke?
Kwa ajili yangu tu. Kaona sasa nda hivi. Kaona mimi nikakurushia hivi vitu.
Ehe.
Lakini kuhakikisha ndalishira namba ya simu.
Namba ya simu si kitu nitakupatia.
Ndaivarini.
Saa hii tu nakupatia wara.
Sasa nda hivi. Bro akatuluka lakini sambe nyaneza huo. Kanaelewa?
Sasa nikitaka kitu kingine basi nakuja.
Mzo takuna shida mimi ni kwa ajili hiyo.
Walai. Jioni nitakuja, wacha nikaregeshe hii kitu nipeleke, then nitakuja. Sina kuachia namba ya simu.
Sawa, takuna shida. Takuna shida. Ala hivi. Rucha kupangira.
Kijana ya Kidigo sasa amekufia Msomali.
Mimi nalea. Mimi nalea.
Wacha.
Hii hapa unaona tuna maduka kama 7 ili napewa tu.
Lakini hii duka uko na hakika hii duka ni yako wara? Sawa. Hii tutakuwa unanispoil basi.
Sasa hakuna shida.
Unadhani Msomali ni nini? Gharama Somali wara.
Ah, shika kidogo basi.
Ha, wewe kijana uko na vituko. Shukrani bana.
Sawa, lakini basi ni hivyo baadaye. Baadaye ni hivyo.
Kama saa ngapi basi?
Saa 12 ikifika saa 12 tu.
Saa 12.
Bro takuwa antoka.
Saa 12.
Nenda zake msikitini wenjo.
Sawa. Tumeelewana. Bye. Huyu atajua ajui, anadhani msichana ya Kisomali ni kawaida.
Ukiona vyombo vinaliwa usioshe vyombo.
Na mkula paka ile kitu yote namaliza pale. Hiyo hata duka ni ndogo sana.
Jua hiyo ni alua. Haina makombo, haina makombo na mtia hasara you bro family life. Sitakumanya. Naona ndo yuzwa ati uchikola iko you brother. Dukarosira kanduchira nanda mwana chakaira mwana cheni Msomali mwana chani jibu kagutika. Ah, pevo wane hiyo. Karirwa duka ni siku ya kwanza tukareka nga vitu vyote. Wenye nkala ngavi nipige hesabu hiyo maana hiyo naweza kweza kozira kala sukari. Anyway, takuna shida. Ndamalana naye si mweneo andanolaga kaza nzoro sakayo.